Baada ya msanii Diamond Platnumz kuposti aina ya kamera ambayo ameinunua pamoja na lenzi, leo bwana tumebahatika kukutana na moja kati ya mtaalamu wa masuala haya ya production. Yeye atatusimulia na atatupa kwa undani zaidi kamera ya Diamond ina thamani gani, lakini pia uwezo wake na kila kitu. Tumekuja hapa kuzungumza naye, of course nikiwa ni katika harakati zetu za kuhakikisha kwamba tunapata ukweli wa kile kitu ambacho kinazungumziwa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na lenzi pamoja na kamera ambazo amezinunua Diamond Platnumz. Kiongozi, habari?
Poa, mambo ni aje?
Shwari kabisa.
Alhamdulillah.
Kwa anayekutazama kwa mara ya kwanza kupitia 7 Media, kufahamu kama nani?
Sidhani kama watakuwa wananifahamu, si sio watu sana wa kufahamika. Unajua wenyewe mmezoea kufanya exclusive na wasanii na nini, lakini watu wanaofuatilia darasa langu la YouTube wanifahamu kama Director T Romi au T Romi hivyo.
Director T Romi, kwanza ongera kwa kazi ambayo unaifanya kutoa elimu ya masuala ya production. Mimi ni mmoja kati ya shabiki yako katika hao watu ambao umesema wanakufuatilia, na mimi pia nipo.
Sawa sawa, shukrani.
Kwa katika zile namba za subscribers wale, na mimi nipo bana, nimegusa alama ya kengele.
Takuangalia hapa ili nithibitishe.
Haina shaka.
Anachokisema kama ni kweli, unajua kuna plugin wanatoaga na uzaga.
Ndio.
Kama ni kweli nitampa bure hizi plugin leo leo.
Ndio. Leo.
Leo leo hapa.
Sawa, sawa. Bana, kwanza nataka tuizungumzie kamera ya Simba ambayo ameiposti kamera pamoja na zile na lens. Of course wewe ni mtaalamu wa production. Sasa sijajua wewe unataka uanzie wapi hasa.
Kokote wewe lete swali lako kokote lile unapotaka lianzie lilete.
Kwanza natamani kufahamu aina gani ile ya kamera ambayo yeye ameinunua na zile lens ni aina gani na matumizi yake yapoje.
Ile kamera ni ARRI Alexa. ARRI Alexa 35 Extreme. Ile kamera nadhani imetoka mwaka jana. Ni kamera latest. Unajua ARRI sio watu ambao wanazoea kutoa kamera sana. Ni sawa sawa tuseme kampuni gani ya magari ambayo haitoagi magari ovyo ovyo kama Rolls Royce, eh? Ndio kampuni ambayo haitoi magari ovyo ovyo. Tushazoea mimi natumia Sony, Canon, ni kamera ambazo zinatoka kila siku kicha. Lakini ARRI sio watu ambao wamezoea kutoa kamera sana. Wakitoa wanatoa na wanavunja record. Ile ni kamera ambayo imetoka mwaka jana na ilitoka mahususi kwa ajili ya watu wanaopenda slow motion. ARRI wao kamera zao mara nyingi unakuta kamera na shoot 4K kwenye frame ya 60 nini. Sasa Red, kampuni ya Red Camera unaifahamu? Kampuni ya Red Camera yeye amezoea akitoa kamera afu anaweka slow motion inakuwa ni kubwa sana, yani frame per second ile FPS inakuwa ni kubwa. Kwa mfano watu wametoa Red V Raptor ina record 8K, FPS yake ni 120 mpaka 180. Kwa ARRI alivyokuja kutoa ARRI Extreme mahususi kabisa kwa ajili ya slow motion ile kamera, na bei yake kidogo imekuwa ni mkasi kwa sababu kamera za slow motion zimekuwa ni adimu. Wanafanyaga hivi wanapotoa kamera, kwa mfano wakiwa wana shoot movie Hollywood, wanafanya kitu kimoja, wana shoot movie alafu wakitaka labda tukio la bomu kulipuka au mtu anadumbukia kwenye maji kupata slow motion zile, wao wanachofanya, kuna kamera ambazo unakuta zimetengenezwa kwa ajili ya slow motion tu. Kwa hiyo wanabidi mtu anunue ARRI au anunue Red alafu aende akarenti kamera kwa ajili ya kufanya tukio la slow motion. Kwa hiyo ARRI kaona amalize kila kitu mwenyewe, kwa hiyo ndio maana akatoa ile kamera ARRI Alexa Extreme ambayo frame yake kwa kawaida inaweza kupiga mpaka FPS 600. Wewe ushaikuona kamera rekodi, tushazoea. Kwa mfano huyu anatumia pale labda ikirekodi 1080 inaweza kuwa kwenye frame ya 60 kupata slow motion. Lakini what if unapata slow motion mpaka 660? Hiyo slow motion yake inakuwaje?
No.
Noma. Kwa hiyo ndio maana imetoka ile, wakaitoa ile kamera. Ni kwa ni mahususi kwa ajili ya hivyo.
Pia tumeona zile lenzi za Cookie. Kwa kila mtu huwa anazizungumzia kwa namna yake. Wengine wanasema kwamba bwana, lenzi hizi zina uwezo wa kushuti kitu fulani nini nini. Nataka utupe kwa ufupi tu zile lenzi uwezo wake. Kwa wewe mfuatiliaji sana wa production, uwezo wa zile lenzi na zinatumikaga hususan katika movie au katika production hii.
Zile lenzi kwanza ni lenzi ambazo zinauzwa kwa special order. Alafu chengine ambacho sikukisema kwenye video ila nyewe mmekuja hii nawapa exclusive. Ile lenzi ambazo alipost Diamond kwake sio mpya. Zile sio mpya, sio mpya.
Kwa Diamond.
Ni used. Kaangalie kama umerecord, umedownload zile clip vizuri. Wala sidanganya hapa nakuambia ukweli. Kaangalie zile video akiwa anafungua vizuri kwenye box. Kamera ni mpya lakini lenzi sio mpya. Na zile lenzi za Cookie ni very expensive lens kwa sababu ni one of the best lens. Kwa mfano unaangaliaga behind the scenes za movie.
Ushai kuona mtu kaweka lens za kawaida labda telephoto, labda tunaona hapa kule kuna 70-200, 24-500. Hizo ni lens za consumer. Zile ni lenzi ambazo zimetengenezwa kwa ajili ya movie. Yaani movie watu wanatengeneza documentary, lakini ni ile high resolution, mtu anataka kupata kitu asilia. Ndio maana wana rent, wana wengi, wengi wamezoea. Mimi nimeshangaa kwanza kwa Diamond kununua, wengi wanazikodisha zile lenzi. Si yani ni wachache sana wananunua. Hata ukiingia YouTube sasa hivi ukiandika unboxing za zile video watu wakiwa wana unbox zile lenzi kwamba kataka kununua, utakuta ni watu watano hazizidi video 10.
Mara nyingi watu huwa wanazikodi, wanakodi, lakini sio kununua. Kununua na maana ni expensive sana.
Sana. Kwa mfano lenzi moja ile pale inauzwa mpaka dola 15,000. Hiyo ni milimita ya kawaida. Ikiwa wide zaidi inaweza kufika mpaka 20,000, dola 20,000 kwa lenzi moja. Kwa pale ziko sita.
Na pale ziko sita.
Kwa hiyo ukisema ununue package nzima inaweza kafika around dola 50,000 mpaka dola 60,000. Yes.
Watu wanajaribu pia kuzungumzia kwamba Bongo ni kama vile production imeshuka sana. Kwa hiyo huenda Diamond anakuja kufanya mapinduzi katika mazingira mazima ya production. Na kwa experience yako, lenzi kama zile, na nimeona pia katika video yako ambayo umezungumzia umesema kwamba imeishawahi kufanya video, I mean zinatumikaga sana kushoot video kama za Spider-Man nini, yani video kubwa kubwa, movie kubwa kubwa. Ni kweli zile lenzi zinatumika kwenye kushoot hizo movie kubwa kubwa?
Ndio, 100%, 800, 800%. Kaangali mimi naona nikakupa option ya kwamba ushaikuona mtu kwenye movie anatumia lenzi za kawaida. Zile ndio lenzi ambazo waambia watu huwa hawauzi. Wengi huwa wanunui, wengi wanaenda kurent. Zile ni lenzi ambazo kwanza kampuni ya Cooke yenyewe ukiingia kwenye page yao ukifungua utakuta wameposti movie ambazo zimetumika kwenye zile lenzi. Movie karibuni movie zote za Hollywood. Hata yani ni sawa sawa tuseme huwezi kuwa tajiri alafu kwa kibongo bongo alafu una V8, si ndio? Kwa hata kama mtu atakuwa atatengeneza production yake atajitahidi kukwepa zile lens za Cooke, lakini kuna shot tu itamhitaji lazima atumie lens za Cooke. Kwa nini? Ubora wa picha nakupa 100%. Yaani hapa sisi tumekaa hii clip kwa mfano, chukua kamera yako kawaida, wewe unatumia kamera gani labda unaipenda wewe?
Sony.
Sony gani labda? Yoyote, Sony yoyote tu. Kwa hapa tuna Sony A7 III, si ndio?
Yes. Yeah, kama
Tuchukue Sony A7 III hii, nenda kwa Mondi, funga metaball, mwambie naomba nirekodi kiclip tu na hii lens, alafu uone, alafu tafuta lens ambayo unaikubali, picha ni tofauti. Yaani ni tofauti, ile inakupa picha 100%. Wazungu wana tabia moja, wakitengeneza movie wanaenda kulaunch kwenye ma big screen, wengine kwenye 3D zile. Kwa sasa kwenye 3D ili mtu aenjoy, mtu anavaa miwani aone jinsi kama anaangalia movie, ni lazima ushutie na lenzi ambazo zinakuonyesha kweli 100%. Hata ukiangalia kwenye tutorial zake wanavyozitengeneza zile lenzi, material iliyotumika kutengenezea zile glass ni very expensive, ambao wewe kama lenzi moja inauza dola 20,000 au 15,000. Mimi ukinipa mimi siwezi kununua ile lenzi. Kwa niwe na hela mimi ninunue? Sifanyi hicho kitu. Dola 15,000 nanunua, sinanunua ready hata second hand. Kama Diamond amenunua lens second hand, siwezi kununua zile lenzi kutokana ni very expensive. Kwa bei ya lenzi mbili tu mimi naweza nikapata production yote. Kwa lenzi mbili ni dola 20,000, dola fanya 15,000, 15,000, 30,000. Haya, hapa napata nini kwa dola 30,000? Napata package nzima ya production.
ofisi
Yes, ndio maana mtu anaona bora ninunue bodi la kamera, lens niwe na rent. Na kampuni nyingi za Marekani za Hollywood zilikuwa zinashutia, kwa mfano movie ya Batman, Spider-Man, hawa Marvel wanatumia sana zile lenzi. Sana sana. Kuna movie moja jina limenitoka, ndio ilikuwa inapromotiwa haijatoka, haijarekodiwa kimazingira zamani. Cooke wana sample fulani ya lenzi, kama unaitaka look ya mwaka 1800, ile look ile ya mwaka 1800, wana lenzi ambayo inakupa ile look ya mwaka 1800. Yaani huyu hapa akifunga, akichukua lenzi ikifungwa pale, yani tunapata ile look kwamba hata ukifanya color grading unaona kabisa yes, hii kitu kweli ina uhalisia mwaka 1800.
inaleta hiyo picha.
Kwa wana hicho kitu. Kwa wakiamua kutoa kitu kwamba bana hii lenzi ni new generation, ndio maana ni bei mbaya, bei mbaya. Hata alizotoa kwa mirrorless, lens yake ya bei ya chini nadhani ilikuwa shilingi ngapi? Kuna rafiki yangu mmoja alimwagizia ile lenzi, ni lenzi moja tu ilikuwa milimita 24 ambayo ilikuwa ni dola 6,000. Hiyo ndio lenzi ya bei rahisi waliokuwa nayo.
Watu wanasema production kwa sasa, watu wengi wa production vifaa wanakodi kama ambavyo umenieleza wewe pia. Na maana Diamond pia katika video zake nyingi ambazo anatumia madirector wa ndani, vifaa huwa vinakodishwa. Kwa tathmini yako ama kwa wewe, kwa mtazamo wako, kwa hiki ambacho unakiona amekifanya Diamond, anaweza akawa ni msanii wa ngapi Afrika kumiliki kitu kama hicho?
Mimi niliweka video yangu YouTube nikasema ndo msanii wa kwanza Tanzania au East Africa kuleta ile production, kuleta ile kamera ya Arri Extreme kwa sababu ni new generation, ndo kamera ya mwisho Arri wameitoa na zile lenzi. Kuna mtu akaja akacomment akasema bana, hivyo vitu vipo Nigeria, South Africa vipo, mbona hatuvioni? Sio anasema na sijui South Africa vipo, Nigeria vipo. Inaweza ikawepo kweli Nigeria, kaleta nani? Nigeria tunajua kuna wazungu wengi wanaofanya production. Hawezi kutoka labda mtu labda Mel Gibson akasema nenda zangu Nigeria kushoot movie afu akaanza lens mkasema mnayo. Hiyo sio ya kwenu, hiyo imeachwa na mtu, si ndio? South Africa mtu katoka labda Idris Elba akaenda kushoot movie, katumia hivyo production, sema bana ile production imetokea pale South Africa ipo, mkasema ni ya kwenu. Hapana. Sisi tunajivunia kwa East Africa jamaa kuleta, ndio mtu wa kwanza kuleta. Mimi nimeenda Nairobi, kuna rafiki yangu ana makamera Arri RX ambayo ipo Nairobi, ni hata Tanzania zipo, Mike anazo Arri RX Amini ipo, nadhani kama ushawahi kusikia zipo, wameshutia video nyingi. Hizo ndo zipo nyingi sana, lakini ile sijawahi kuona hata kwenye music video yao ya Nigeria, South Africa hawatumii ile kamera. Mimi kwanza Afrika nimeiona kwa Mondi kaileta. Mimi wa kila kamera, mimi huwezi kudanganya kuhusu kamera. Kila kamera inayotoka mpya lazima nijue, lazima niletewe, nina haya magrupu ambayo wameniunganisha, kila kitu nafahamu kinachotoka cha masuala ya production. Kwa hiyo ile kamera ilivyotoka tu, hata Wamarekani wenyewe hawana ile kamera, hawajainunua sana. Wamarekani wenyewe sio kamera ambayo imenunuliwa sana, imenunuliwa kwa watu wachache sana.
Ni sababu hasa ni kwamba expensive.
Ndio gharama. Alafu pia mtu alikwambia mara kwanza kwamba mtu anapenda kununua ile anapenda slow motion. Kwa hiyo ile kamera sana sana ni bora sana kwa slow motion.
Kwa video music ambazo umezitazama za Afrika ama video yote duniani, video music ambayo imetumiwa kamera kama ile, unaweza kusema ni video gani?
Hapana, sitakudanganya, takuwa mwongo. Sidhani kama kuna video ambayo nimeona ambayo imetumia kamera ile, na unajua ni ngumu. Kwa mfano, mimi naweza nikashuti na kamera yangu alafu nikakudanganya nimeshuti na Arri, wewe utabisha? Huwezi kubisha, si ndio? Yes, sijaona music video ambayo imeshutiwa na lenzi ile au na kamera ile. Hii inakupa kaangalie video itakayotoka Diamond akirekodi na kamera ile na video ile inakuwa ni kitu tofauti. Hata picha itakuwa ni picha tofauti ambayo hatujawahi ku experience.
Kibongobongo Diamond anaendelea kutoa kama somo kwa wasanii wenzie. Labda kwa upande wa madhaifu, unajua kila kitu kinakuwa kiko faida na hasara yake. Labda katika masuala ya uhai wa kamera, kwa uhai wake pale unaiona ni kamera ambayo labda zinapataga sana matatizo yapi?
Sasa sikiliza, unajua niliongea nikasema ile kamera imetengenezwa na Wajerumani. Shida ile kamera labda waje kuharibu ni matumizi tofauti. Kama ulivyoona kamera siku hizi zikija, mtu anakuuzia kwa mfano hao Wajerumani, mtu anakuuzia kamera anakupa warranty. Kamera kama inauzwa dola 50,000, warranty yake ni zaidi ya miaka 10, si ndio? Au warranty ni zaidi ya miaka 10. Kwa hiyo ili iweze kudumu kwa muda mrefu ni lazima kuna vitu viangalie. Kwa mfano kamera ilivyouziwa umepewa cage. Cage ni kwa ajili ya kuprotect kamera. Ile kamera ni material yake ni kama chuma au aluminium fulani. Kwa hiyo mara nyingi huwa zina tabia za kuwahi kuchubuka. Kwa hiyo ukiwa na cage umeiprotect ni ngumu. Na matumizi pia. Unaweza mimi na wewe ukanunua Sony, mimi nikanunua Sony, ndani ya miaka miwili Sony yako ikawa nzima, ya kwangu imeshakufa. Nategemea na matumizi. Lakini kama unaweza kuitunza ni kamera pia Diamond unahesabia miaka mingapi? Miaka 10 ijayo. Kwa mfano mpaka 2035 au 2040 inaweza kuwepo ile kamera bado.
Bado ikiendelea kupiga kazi.
Kabisa na 100% na wasiwasi tu na zile lenzi kwa sababu tu zilikuja used, lakini ile imetoka sealed vile, ile kamera bado ina miaka mingi sana mbele. Unajua kamera sio kitu kama simu kwamba utanunua leo baada ya mwaka mmoja iPhone atatoa simu nyingine au Samsung atatoa simu nyingine. Lakini kamera ni kitu ambacho ukinunua umenunua, na maana unakaa miaka 10 mbele unahesabu. Lakini kwa ile kamera Diamond mimi nampa hongera sana. Nimeshtuka. Unajua ni tungeona mtu kama labda Mike kanunua sawa, lakini mtu kama yeye kanunua, msanii, ni kitu cha kumsifu.
Niliona video ya watu wakisema kwamba ni zaidi ya kama milioni 400 hivi ametumia.
Kwenye kamera, kwenye lenzi na kila kitu. Wewe kwa experience yako na ulivyofuatilia, inaweza ikafika hiyo pesa?
Haifiki milioni 400. Diamond hakusema amenunua shilingi ngapi au nimekosea? Hakusema. Na kwa sababu alikataa kusema kwa sababu ya vitu kama hivi ambavyo tunakuja tunaulizana mimi na wewe. Angesema watu, mimi ningekuwa kwanza kumwambia, angesema milioni 400, angeza sana hata bilioni 1, angeambia umepigwa. Sijui umeelewa. Kuna watu wanajisifu wanunua magari. Kwa mfano mimi leo hii Diamond akiniambia bwana nataka nikupe hela uniagizie kamera, hata mimi nitasema milioni 400. Baada ya milioni 400 nakuletea ili nibaki na change, si ndio? Nimpige kwa sababu obvious mtu yote anapeleka dili kwa Diamond anataka hela. Kwa kama katumia milioni 400, mimi nakwambia ukweli kapigwa. Video yangu nilitengeneza kama mtu ana milioni 350 tunaileta na nakuhakikishia tunaileta ile na tutapata na clown ya kubebea ile kamera. Yaani inamaanisha change inabaki. Milioni 350 na change inabaki.
Milioni 300. Na hiyo kwa gharama zote za malipo sijui nini nini kulipia lipia, maana unajua Bongo ukileta vitu kama hivi.
Nakwambia milioni 350 pamoja na lenzi, na lenzi ni mpya, sio zile za Diamond juzi.
6.
Lenzi 6 package mpya na chenchi inabaki pamoja na kulipa ushuru. Nitakwambia lenzi package nzima ile ni dola 55,000, tuweke 60,000, si ndio? Kamera ile package aliyochukua Diamond ni dola 55,000, kama 57,000, tuweke 60,000. Ukijumlisha ni dola ngapi? 120,000. Chukua dola 120,000 lete kwenye hela za Kitanzania shilingi ngapi? Kama milioni 200 na kitu hivi, inaenda mpaka 280 hivi. Dola 100,000 kwa kawaida, dola 100,000 ni milioni 250. Tunabaki na 20, si ndio? Dola 10,000 ni ngapi hiyo? 25, 25, jumla shilingi ngapi? 50. Kwa hiyo 220 around, unadhani unaendelea hata kwenye milioni 300 hatufiki hapo. 300 hatutoboi, si ndio? Kwa hiyo mimi nakwambia mtu akileta, kwa hiyo nimeongeza na 50 kwa sababu ya ushuru. Sijui umeelewa. Kwa hiyo mtu akileta milioni 350 tunaileta na mtabaki na hela kununua clown moja kutembelea hapa kubebea kamera. Huwezi kuona kamera milioni 200 afu kutembelea kwa miguu.
Okay, sawa. Mimi nataka pia ushauri wako kwa Diamond kwa sababu anaweza akanunua vifaa kama hivyo alafu kwa Afrika vikawa ni vigeni, watu namna ya kuvitumia ama vitu fulani. Kwa hiyo mimi nataka umpe ushauri kutokana tu na package ile ya kamera na lens ambazo amevinunua, hasa ushauri wako ulenge zaidi katika matumizi.
Mimi Diamond sina cha kumshauri kabisa, kwa sababu unajua mimi siwezi kununua gari nikiwa sijui kuendesha. Maana unaona wewe umekuja kunifuata mimi na family kamera. Mimi kamera ile hata uniamshe usiku bana, shika kamera tukashoot, tunaenda tunashutia. Kwa nini? Nitakupa hii darasa, watu wengine pia wataweza kujifunza. Dunia nzima kamera zote zina tabia moja. Yaani tabia ya kamera ni moja. Kama unaweza kutumia kamera vizuri, sizungumzii kuhusu kazi kutumia Canon au Sony. Kama unaweza kutumia kamera vizuri, kamera yoyote unaweza kuitumia. Ni sawa sawa na gari. Mtu atakwambia bana, mimi nimezoea kuendesha automatic, mimi nimezoea kuendesha manual. Lakini sawa, wewe usizoea kuendesha automatic, ushazoea gari labda ina kigia kidogo. Utakuja gari labda Benzi na kigia cha kuzungusha, kwamba utashindwa kuzungusha kwa sababu ni Benzi. Ndio maana nasema kamera zote zina tabia moja. Sina cha kumshauri Diamond kwa sababu sasa hivi Tanzania tuna watu ambao wanaweza sana, na akili sana. Sijui unaelewa? Wana akili sana na wana uwezo kutumia. Alafu sio kamera ngumu kutumia, ni rahisi. Kama umeshatumia ARRI yoyote ile unaweza kutumia. Kama umeshaanza kutumia radio yoyote ile unaweza kutumia. Okay, unataka kushoot labda labda unataka kushoot labda music video wide, unafunga lenzi, setting ni zile zile. Kitachoshinda labda kitu kimoja kinachosumbua ni kujua labda scene hii nataka kitu gani, niweke frame rate ngapi ili niweze kupata hii picha ninayoitaka. Then kwenye editing it easy. Kwa hiyo yani matumizi ya kamera ni yale yale. Yeye anataka tu ubora. Sasa ili kuweza kupata kitu bora ndio hicho ninachorudi kwamba anataka scene ya aina gani, scene hii naipata kutokana na frame rate hizi ninazoziweka basi. Lakini kwenye kutumia, hata wewe unaweza kutumia ile kamera, ni rahisi sana sana, wala sio kamera ngumu. Kamera ngumu kutumia ni Sony. Wewe sasa Sony rahisi unatumia, lakini kamera ngumu kutumia ni Sony. Mimi nimepata bahati ya kutumia Red, nimetumia Arri Alexa, nimetumia Panasonic. Hizo kamera zote ni rahisi. Sony ni ngumu, tena ni ngumu kwenye upande wa setting kwa sababu yani setting yake unaingia hapa, unashuka hapa, unaingia hapa, lakini kama ile Red ni touch tu na Arri ni touch tu, unagusa, unabonyeza hapa, unaingia hapa, ni rahisi sana sana sana.
Sawa, mimi nataka tu tumalizie kwa watazamaji ambao wanakutazama sasa hivi kupitia 7 Media.